تراد فذنبه ومن يستر العاصي وإن ساء عيبه وما كان من ربي فإنك ربه وما كان من مولى فإنك مولاه. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. أما بعد، wapenzi watukufu wa Allah, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye haki ya kushukuriwa. Vile vile namtakia rehema mwenye kinywa tohara Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio rehema ya viumbe. Pia vile vile nakushukuruni ndugu zangu wa kijiji cha Makorongo chini ya uongozi wa msikiti, wazee wa hapa Makorongo, mashehe mliotoka Dodoma kunipa nafasi ya kuongea dakika chache. Sallu ala nabi. Wapenzi watukufu, nadhani wakubwa washaongea tayari, wakubwa wameongea tayari. Sasa mimi nisiongee. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Wapenzi watukufu wa Allah, mwenye kusikia amesikia. Wazee wetu walipoanzia mpaka kuusimika huu msikiti, wazee wetu akina Sheikh Abubakar na akina Gantala kwa tabu sana mpaka wamefanikisha jambo hili. Leo hii wanakuja wajukuu zao kuja kufundisha hapa, sio wana wajukuu. Sallu ala nabi. Hawa wazee iko haja ya kuwaombea dua Mwenyezi Mungu tena ajalie mwisho wao uwe mwema. Sallu ala nabi. Kitaalamu, binadamu ambaye hana wivu, kitaalamu, kisaikolojia, binadamu ambao hawana wivu ni wawili tu duniani, wote tuliobaki tuna wivu. Sallu ala nabi. Wa kwanza kabisa ambaye hana wivu ni mzazi, hana wivu na utajiri wa familia, hana wivu, kwake ni fahari. Pili ni shekhe yoyote, shekhe yoyote hana wivu na elimu ya wanafunzi wake, kwake ni fahari. Eti hawa anachukia kwa nini wanafunzi wangu wamefungua vyuo huko, au anakasirika na kuleta wivu? Si kweli, kwake yeye ni fahari. Hiyo ni kitaalamu shehe. Na hawa watu Mwenyezi Mungu amewapandisha daraja. Ili upande daraja ni mambo matatu hawa wanayo kitaalamu, lakini ili upande daraja kwanza kabisa ni kuwapa watu salamu. Sijui kama kuna mzee ana kiburi anapita watu kiburi. Kuwapa watu salamu. Pili, kulisha vyakula. Tatu, swala za usiku wanazo hao. Na ili ushuke daraja na kudhalilika kabisa, kwanza kabisa matamanio hawana wazee. Pili, kujiona kuliko mwingine, utashuka daraja. Na la tatu, ubakhili, utashuka daraja. Lakini yatakayo kuokoa wewe na mimi sasa kitaalamu tena ni mambo matatu. Kwanza kabisa yatakayo kuokoa wewe na mimi na adhabu za Allah, kwanza kabisa ni kudumu na swala ya jamaa. Pili, kutumia utajiri wako au maskini wako kuinusuru dini. Na la tatu, kuendea swala ya jamaa, hasa wakati wa vipindi vigumu, baridi kali au kwa mvua mvua, wewe ndio unaenda msikitini. Haya yatatuokoa nayo, lakini mpaka uyajue uwe na akili timamu. Wenye akili timamu ni hao waliokaa. Sisi bado tuna scratch kwenye akili. Swala la nabi. Mwenye akili timamu ana mambo matano yafuatayo, likipungua moja wewe hufai hata kuwa kiongozi. Kwanza kabisa, mwenye akili timamu anapopatwa na jambo anatafakari kabla ya kuchukua hatua, huyo ana akili timamu. Pili, hawi chanzo cha mauzi, ana akili timamu. Tatu, awa anajua kutunza siri, ana akili timamu. Swala la nabi. Nne, awe na uwezo wa kuilea familia na kuitunza, maana kulea na kutunza ni tofauti. Swala la nabi, ana akili timamu. La mwisho, mwenye akili timamu anajua kabisa aseme wapi, anyamaze wapi na ajibu wapi. Huyo ana akili timamu. Haya mambo ni yaani, haya mambo ni ya kitaalamu, huwezi kuamini haya. Haya mambo ninasema ni ya kitaalamu, huwezi kuamini. Swala la nabi.
Mwenye akili timamu hawi chanzo cha mauzi. Anapopatwa na jambo anatafakari kabla ya kuchukua hatua. Pili, hawi chanzo cha mauzi. Tatu, hawa anajua kutunza siri. Nne, hawana uwezo wa kuilea familia na kuitunza. La mwisho, hawa anajua kabisa aseme wapi, anyamaze wapi na ajibu wapi. Huyo yuko full. Huyo hana scratch. Anastahili kuwa kiongozi. Swala la Nabii. Swala la Nabii. Unajua psychology imeanza kwa Allah. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na ipo kwenye Qur'ani. Wewe kwani kitaalamu ukiulizwa kiungo kilichotengeneza mwili wa binadamu, shoo nzima ya binadamu, bodi nzima ya mwili wa binadamu, kitaalamu imeundwa na kiungo hiki kimoja tu basi. Kitaalamu ni pua tu ndio imetengeneza shoo nzima na bodi nzima ya mwili wa binadamu. Ni pua tu. Pua ikiwa na kasoro, wewe ni mbaya, huwezi kuamini. Swala la Nabii. Swala la Nabii. Haya ni mambo ya kitaalamu sana ndugu zangu. Psychology kaianza Mwenyezi Mungu. Hata vitu vitamu duniani Mungu katoa kimoja tu basi. Kisaikolojia, yani kitaalamu zaidi. Unajua kwenye dini kuna muhimu na muhimu. Kuna muhimu na muhimu zaidi. Mfano kula ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni kushiba, si ndio? Swala la Nabii. Yaani vitu vitamu duniani kushinda vitu vyote unavyovijua wewe ni mate tu basi. Umemaliza kazi. Mate yakiwa machafu, mate yakichafuka, afya ina mgogoro, alafu mate yakawa hayafai, kila kitu utakiona kibaya. Ni mate ndio matamu, ni kitaalamu zaidi. Swala la Nabii. Swala la Nabii. Maana kueleza psychology kwenye dini hii tena tutaenda mbali sana. Mpaka SACCOS kwenye dini zipo. Wewe ukiulizwa nani kiongozi wako katika dunia? Nani ni mlinzi wako katika dunia? Lipi ufanye ukitaka kuunda kikundi cha maendeleo? Vipi ufanye ili ufanikishe kazi za maendeleo yako? Yaani shehe wangu wewe ni hatari sana. Wasema utakavyosema mashekhe, lakini kwa yule ambaye haelewi, kwa sisi kule, yaani Waarabu kule Kondoa Kondoa kule, kule Irangi Irangi kule wanasema hivi, yadanya se songoro akar mko. Yadanya se songoro akar mko. Ni kwamba ng'ombe imeachisha kunyonyesha, wewe ndio unachonga nani cha kukamulia, huwezi. Swala la Nabii. Wakasema mwihera baluna mkwa wake nende wa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mwihera baluna mkwe awa wake nende wa. Swala la Nabii. La ilaha illallah. Sasa jamani,
Rudia kwanza hapo, rudia.
mwihera baluna mkwe awa wake nende wa. Kawe sita sita bi. Ndio zamu ulisha na mkono wa kweli 23 ba kwa. Sallallahu ni kwamba kunapingana, sisi binadamu tunapingana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Qur'ani tukufu ni maneno makubwa. Wamekuja wanachuoni wanatueleza, bado tunapingana nao. Nomihera baluna mkwe awakenanda kinanda yani ni kule kusonya, si ndio? Sasa hicho ambacho wewe na mimi sasa ni siku ya kuondoka kwenye dunia hii, wala lazima utasema ya Rabbi laula furatani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun min as-salihin. Eti ndio unaomba muda wa kwenda kutoa na uwe miongoni mwa watu wazuri. Wapi na wapi? Hata muda tu wa kupewa dakika mbili za unazoomba wewe, hata waambiwe hizi vaa nguo ili ukatoe. Sasa hujamaliza kuvaa suruali na habari kuisha, dakika mbili zimeisha. Mwihera baluna mkwe awakenanda yolaja sifumana mukiriamu yobebera ya mara mubibiri la ilaha illallah mukumbatiri biruwana nambayoda ala hokambareka muda kwa fasiri hayo. Mimi naomba sana, naomba sana. Kule tumeenda watu wachache, kule tumeenda watu wachache sana. Alafu akina mama kula mama sijui siku za vigodoro zile siku ya hina, kuna siku za kupaka hina, alafu kesho yake harusi. Wanatunzana wale sio wa kawaida, na wakikatazwa kupiga muziki wanakubali, wanasema sisi tunaona kaswida au nyinyi nendeni. Hizo kaswida utaziona za ajabu, huwezi kuamini.
Eti Sheikh Itaka, hivi kuna kasida nasema tuliza boli kiwaga ni kuna kasida kama sijui ndio wanawadanganya sema tulikuwa tunasikiliza kasida hii ni kasida jamani. Sallallahu alaihi nabi, sallallahu nabi. Naomba.